Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kukizungumza kuhusiana na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Hili na yenyewe swala tulishawahi kuwaletea wana 2GETHER. Tukaambia kwamba Tanasha anaonekana yeye anataka kuwakutanisha hawa watu wote watatu, hawa wote wawili manake pia watatu, Zari, Hamisa na Tanasha, kwa sababu Tanasha alishagawahi kufanya interview na kusema kwamba one day ikifika, siku moja ikifika, ataenda pia na kwa Zari the Boss Lady, atakuwa naye pia karibu Zari the Boss Lady. Watu wakasema ataweza kweli? Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba akili za Zari kidogo sometime anaweza akachaluka akaruka, akasema yani eti ana text anataka sio nini nini nini, unajua zile. Kwa watu wengi sana waliweza kushtuka na kusema Tanasha ataweza kweli, ataweza kweli, unajua zile ataweza kweli zilikuwa ni nyingi sana, kwamba je, ataweza pia kumsogeza karibu Zari the Boss Lady kama ambavyo kamsogeza Tanasha kwa kamsogeza Hamisa, kwa sababu Zari the Boss Lady kidogo anafahamika ni mwanamke fulani hivi ambaye ukimwendea vibaya anaweza akakuaibisha. So Tanasha alisema kwamba yeye dhamira yake ni kuona kwamba wale watoto au wale wamama wote ambao wamezaa na Diamond na wana watoto na Diamond, basi anakuwa nao karibu, wanakuwa kitu kimoja, yani kwamba ikipatikana hata fursa wale watoto waweze kuonana wote kwa pamoja, basi waweze kuonana, matabaka yasiwepo, mtoto wa Zari awe mtoto wa Tanasha, mtoto wa Tanasha awe mtoto wa Zari, mtoto wa Zari awe mtoto wa Hamisa, mtoto wa Hamisa awe mtoto wa Zari, mtoto wa Hamisa awe mtoto wa Tanasha, mtoto wa Tanasha mtoto wa Hamisa. Kwa maana yake sasa hicho kitu alikizungumza Tanasha. Kwa upande wa Hamisa naye pia akaweza kuzungumza bwana kuhusiana na jitihada ambazo maybe kwa namna moja au nyingine anazifanya ili kuhakikisha kwamba wale watoto wanakuwa pamoja na mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady pia wanakuwa naye pamoja pia, au sio? So Tanasha nani huyu Hamisa katika mazungumzo yake anasema kwamba yeye ni mtu fulani hivi wa kupokea sana watu, hana roho mbaya, hana moyo mbaya, hana nini, hana wivu, hana shari na mtu, unajua zile. Kwa ni mwanamke fulani ambaye anajiproud mwenyewe kwamba yeye ni wa hivyo, na anadai kwamba mwanzo kipindi watu hawajamzoea walikuwa wanadhani kwamba ana act, kwamba yani huyu atakuwa hivi hadi lini, ana act maisha, ana fake life, unajua nini sijui nini, mambo kama haya. Lakini sasa hivi anadai kwamba washaanza kumzoea na kuamini kwamba kumbe huyu ni wa hivi ambavyo tulikuwa tunafikiria, kumbe sivyo. Labda tulikuwa tunafikiria labda ana moyo mbaya, kumbe sie, ana moyo sijui nini, hapana. Sasa Hamisa Mobetto anadai kwamba yeye ni mtu fulani wa kupokea mtu, na ndio maana hata Tanasha alipokuja na kutaka vazi hakusita, alimpokea kwa mikono miwili. Ndio maana hadi sasa hivi tunazungumza naye. Lakini vile vile akasema Zari sasa endapo na yeye atataka kuingia kwangu namkaribisha, karibu. Kwa hiyo sasa inavyoonekana ni kwamba Hamisa Mobetto yeye Zari ndo aanze, alafu Zari aje apokelewe na Hamisa. Maanake Zari ndo aanze alafu Hamisa ampokee, lakini sio Hamisa eti aende akajipendekeze kwa Zari alafu Zari ampokee. Kwa hiyo ingesema Zari naye pia alishawahi kusema kwenye interview moja hivi kwamba yeye bwana hana moyo mbaya, hana moyo mbaya na hamchukii mtu yoyote. Hamchukii Zari, hamchukii nani, hamchukii Hamisa, hamchukii Tanasha. Kwa hiyo maybe hata yeye pia anasema au anamaanisha kwamba siku moja Tanasha akisema awe rafiki yake, wawe karibu, ana chat na nini, yupo tayari anampokea. Maybe pia anafikiria Zari kwamba siku moja labda akikaa akaona SMS text ya Hamisa kwake atampokea, hana shida. Kumbe tena Hamisa naye anamsubiria kwamba siku moja Zari akimtext au akimtafuta kwa namna moja nyingine wawe pamoja. Nali Hamisa anasema haina shida kabisa. Sasa hapo kidogo inakuwa ni ngumu, nani ambaye atamwanza mwenzake? Kwa sababu kila mmoja yeye anasema na moyo wa kupokea. Sasa kama kila mmoja ana moyo wa kupokea, nani ambaye atamwanza mwenzake? Inakuwa ni kasheshe sana, inakuwa ni kasheshe. Sawa na mambo. Kwa hiyo yeye Hamisa kumbe yuko pale, yeye anasubiriaga kutafutwa tu, lakini yeye sio kutafuta watu.
Au tusemeje hapo ndugu zangu? Hebu naombeni mnisaidie kwamba Hamisa yeye yuko pale kwa ajili ya kutafuta tu, lakini yeye sio kutafuta mtu. Kwa sababu anadai kwamba hana moyo wa kupokea, hana moyo wa chuki, hana moyo wa nini, na Zari the Boss Lady hamchukii, hamnini, yani hapo fresh kabisa. Sasa kikubwa ni kwamba sawa, hamchukii, hamnini, ipo fresh kabisa. Kwa nini sasa asimuanze, anasubiria kuanzwa? So labda kitu ambacho mimi ningemshauri nani huyo Hamisa akifanya, kwa sababu wao ni wadogo. Tumeona mdogo ambaye ni yani wadogo kwa Diamond, au sio? Yani unajua tena mke wa kwanza anakuwa mkubwa, mke wa pili mdogo, mke wa tatu hivyo yani, au sio? Tunaongelea hata kama miaka wanazidiana, basi si tuongelea kimahusiano hapo ya ndoa, lakini vile vile hata kimiaka Hamisa ni mkubwa kwa Tanasha na Hamisa ni mdogo kwa Zari. Sasa kwa vile Tanasha alimtafuta Hamisa, Hamisa na yeye amtafute Zari ili ngome iwe draw, kwamba Tanasha alimtafuta mke mkubwa ambaye ni Hamisa, Hamisa naye amtafute mke mkubwa ambaye ni Zari, ili mambo yawe sawa. Lakini wakisubiria kwamba mimi na moyo mzuri nampokea kila mmoja ambaye atabisha hodi kwangu, na wengine wanasema wasibishe, kumbe na wenyewe hao watu wanakusubiria na wewe uweze kubisha. Ndio kitu ambacho wasivyo kipo. Zari anamsubiria Hamisa aweze kubisha hodi, lakini pia vile vile Hamisa anamsubiria Zari aweze kubisha hodi. Kwa hiyo design kama wanakuwa wananyemeleana hivi, wanaviziana hivi. Lakini ni kitu kizuri kwa sababu Hamisa anadai kwamba one day wale watoto wakija wakapatana wakawa wako pamoja wote wawili nini wanne, wanaongea, wanafanyaje, wanapanga mipango, tufanye nini kama family. Ni kitu kizuri sana, sikwambia mtu ndugu yangu, kitu kizuri sana. Lakini kama wakilelewa katika malezi ya chuki nini, watoto pia wakija wakakua wakakutia situation, wanaendeleza zile zile, mi bwana mtoto wa Hamisa Mobetto, mi bwana simuelewi kabisa. Hao ni watoto wa Zari. Sasa Tiffah pamoja na Nillan wanazungumza. NJ naye kule, mi bwana mimi niko kivyangu. Inakuwa ni kitu ambacho sio poa. Lakini kama wakiwa pamoja hivi wote wanazungumza, wanafanya nini, wanapanga familia, inakuwa ni kitu ambacho kiko fresh zaidi. Inakuwa ni kitu ambacho kiko fresh zaidi kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu, au sio? Hata Hamisa mwenyewe anadai kwamba babake alizaa na wanawake wa nje, lakini wapo sawa na wale watoto wa wale wanawake wengine ambao babake alizaa nao. Kwa hiyo umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Ipo siku shida inatokea, watoto kwa vile wameshatengana nini inakuwa ni tabu, lakini kama wako pamoja inakuwa ni fresh zaidi. So Hamisa yeye yupo tayari kwa kupokea. Sasa sijui Zari ataanza kweli kumtafuta Hamisa, nadhani itakuwa ni ngumu. Kwa hadi Hamisa tu afanye hima amtafute Zari. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukuteta baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.